Kwa jamaa shamtaiti mtaalam akajua hii sehemu ameongea upuzi, atakata atatengeneza ushahidi. Kwa akaona kwa kuwa jamaa ameshakiri kila kitu hana budi kufa. Lakini Kim Yanjani ndo wakati ule alikuwa ameshafika pale.
네가 있잖아. 칼 버려.
Weka kisu chako chini. Jamaa anasema Yanjani nisaidie. Yanja nisaidie, wote ni wahalifu, hakuna mzuri hapo. Ilikuwa ni mistake tu.
나 지은이 안 죽였어.
Lakini hii Juni sikumua mimi jamani. Mistake tu jamani, anisingizia. Huyu ndo aliua wengi zaidi kuliko mimi. Funga mdomo. Kama nyamaza. Sasa Sergeant anamuuliza ulijuaje yote haya? Akamwambia kisu chako chini kwanza. Takumkita kampa. Takumkita mshahidi sasa. Takumshika Sergeant Tony askari muda mrefu. Acha waparangane mzee. Kabebana. Yes. Wewe, saa ngapi asiwahi basola kamba tulia.
아까 한 얘기
Ulisema nini mapema?
사실입니까?
Yale uliyozungumza kumbe ni kweli?
호영이도 당신이 죽인 거예요?
Kwa hiyo ni wewe ulimuua Hongyong.
를 조작하고
Si ndio?
4년 동안이나 한 여학생의 죽음을
Kumbe kifo cha Mujiuni unafahamu kipindi cha miaka 14 yote ukakaa kimya.
끝장내고 그것도 못
Unakaa kwenye jeshi la polisi ukiwa unatenda uovu. Ni mtu nilikuwa nikikuheshimu na kukuamini.
겨우 16, 17이었어.
Vijana wa miaka 16, 17 wanatendewa unyama kama huo. Na wewe una watoto wa rika hilo? Sasa niambie,
왜 그랬어요?
ulifanya hivyo kwa sababu gani?
우리 형한테 왜
Kwa nini uliruhusu ubaya kama huo utendeke hadi kwa ndugu yangu sasa hivi ni kilema yuko kitandani miaka yotoka kipindi kile mpaka leo hajaamka?
어서 말하!
Niambie. Sasa jamaa ndo anahadisia sasa Sergeant Ho. Ile kesi alipokuwa akiendelea kuifuatilia ya kifo cha binti Mujin, na baadhi ya watu walibainika ni kweli Kim Sojong aliletwa kama mtuhumiwa. Lakini alikuja mkuu wa chuo akamletea pesa za kutosha.
지금 뭐 하자는 겁니까?
Baba nisaidie, huyu mkuu wa chuo Chalia alikuwa ni mtoto wake.
젊은 놈 인생 살린다 생각.
Anasema kusaidia maisha ya kijana ni muhimu zaidi. Pesa hizi hapa pokea, futa, tengenezee kesi mazingira kupotea.
실수?
Kama mpuuzi unanipa rushwa?
애들한테 한 짓이
Na mtoto wako afanye makosa, kamba sikiliza.
어차피 죽은
Aliyekufa amekufa tu. Aliye thamani yule aliye hai. Sasa kama utampeleka jela aliye hai kwa ajili aliyekufa, huu ni ushamba. Wewe pokea pesa kaushia.
정신까지 확 집어.
Kama nikiwa kama msimamizi wa kesi hii, sitamwacha kijana wako atakwenda jela. Kwa hiyo ndo alibaini wa kwanza kabla hata huyu sergeant wanamuita Detective Tai kujua chochote. Kwa hiyo Detective Tai alikuwa anapeleza kitu alichokijua, lakini mkuu wake wa kituo alishajua mapema kesi inavyoenda na akaidhibiti. Basi yule mkuu wa chuo alizidi kumbembeleza apokee pesa. Kama pokea pesa bana.
이걸로
Watu husema ya kwamba au kama itoshi dembeni kuongeze.
그럼 내가 뭘 어떻게 더 해드리면 돼?
Mimi nafikiri nitakusaidiaje wakati mwenyewe najua una shida, wewe mwenyewe una shida zako tele tu. Basi anasema kwa tamaa alikuwa na mtoto mgonjwa nini, alipokea ile pesa. Siku moja baada ya kupokea pesa akapigiwa simu tena na huyu Chali Jangso, mtoto wa mkuu wa chuo.
말랬지.
Kama mpuzi nini, nilikwambia usinipigie simu, kaushie kesi. Tunapiga simu ya nini? Anasema kuna mtu amegundua kesi hii ambaye ni Kim Taejan, yani kakake sasa na Kim Yanjan. Kim Taejan.
호영이가 불었나?
Ameambiwa na Kaungyong kwa watu wawili walikuwa wameshagundua ile kesi, ile siri. Anasema kabla hajachukua hatua ndo akapigiwe pale pale.
태준아.
Aniambie se Kim. Kamba se ni mimi
무슨 얘기?
nini? Kaka yake sasa na Kim Yanjan ndo akampigia simu kwamba nimepata ukweli kwa mtu ambaye alihusika na kuua wale vijana na kifo cha Mojiuni.
아저씨 허리로 그때까지
Basi nakuja hapo mara moja ili unipe taarifa kamili, usimpe mtoto hizi taarifa. Basi akakubaliana na kaka yake na Yanja ni wakutane mahali ili sasa hatua zichukuliwe, akamkamate mtoto mkuu wa chuo. Kumbe alishapewa rushwa, kwa hiyo hawezi tena kumkamata mtoto mkuu wa chuo. Ilichofanya aliamua kumsababishia ajali ya makusudi, ikiwezekana afe, Ili yeye aendelee kutumia pesa na mtoto wa chuo endelee, mtoto mkuu wa chuo abaki kwa salama, maisha yaendelee mengine. Kwa jamaa siku alipata ajali moja ya kufa mtu. Alisababisha na jamaa akapiga simu. Kwa hiyo ajali iliyotokea akajua atakufa tu.
제가 근처에 있습니다. 제가 출동합니다.
Yeye ndo alimgonga. Anamhadisia Kim Yanjan kwamba lengo langu lilikuwa ni kuficha siri yangu, ishapokea pesa. Sasa hii kesi isiendelee kuwa kesi.
590번.
Nikaamua niwe najaribu kuwasaidia. Kwa alinunua kesi kwa pesa. Alijua itaishia siku ile ile, lakini kumbe ni kesi endelevu. Iliendelea kumtafuna siku hadi siku, akajikuta anatenda ubaya zaidi na zaidi mpaka hata mwisho wa siku akamuua tena na Kahongyun.
총 내려놔요.
Weka basi silaha yako chini.
아유, 어서.
Weka basi lako chini. Akamwambia Yanjani,
난 네가 경찰이 됐을
nilipata furaha sana niliposikia kwamba umekuwa police officer.
또
Lakini
두렵기도 했고.
niliogopa sana kwa kuwa nilijua kuna mambo utayafahamu tu mapema.
나를
Na haya ndio nilikuwa nikiyaogopa. Lakini mimi nilipokea pesa kwa ajili ya kumsaidia mtoto wa mkuu wa chuo. Alimchapa risasi ile mtoto mkuu wa chuo, naye akajichapa risasi pale pale. Jamaa akajikuta wote wameupoteza. Mkuu wa chuo, mtoto mkuu wa chuo walikuwa wanamuita Bwana Kim Sonjong, kapigwa risasi. Naye mwenyewe kama afisa, kwa kuwa siri ishajulikana, akajiwasha risasi, hataki aibu. Alafu anambia jamangu nisamehe. Samehe sana. Da, basi huo ndio ulikuwa mzizi wa fitna. Kwa hiyo Mojiuni alikufa kwa sababu aliona vijana wakitendewa unyama. Na vijana waliuawa mmoja baada ya mwingine mpaka mwingine kupata ajali kwa sababu walitamani kupeleka habari kituo cha polisi, lakini ule mkuu wa kituo aliwazima kwa kuwa alishapokea rushwa kutaka watu wote wajue, kwa alifanya kazi yake ipasavyo. Basi usiku wa siku ile jamaa alikuja nyumbani. Ndio kwanza leo tunaanza kujua kumbe na mama na ana kaka yake. Kaka yake yuko kitandani mpaka sasa hivi hajapataga fahamu. Miaka nenda rudi. Ni mgonjwa, ni hapo hapo anajisaidia kila kitu. Ile ajali ilikuwa ni mbaya sana. Mama anashangaa, kama ni wewe mwanangu.
왔니?
그러게 간병인 좀 쓰라니까.
연락도 없이.
Mama anambia hata hujapiga simu, kuja tu ghafla hata hujanipigia simu.
일이 생겨서 겸사겸사.
Anasema alikuwa na kazi ngumu kidogo.
더 말랐네.
그렇지?
Nafahamu
형이 요새 계속 힘들었어.
kaka yako amelala kwa muda mrefu hapa.
형은 이렇게
Amelala hapa kwa muda mrefu.
365일로
Anahesabu siku 365 zikiisha, anahesabu zingine 365, miaka inazidi kwenda, amelala tu.
그렇게 안 되는 게 부모야.
Na kiwa kama mzazi wake sina cha kufanya juu yake.